Ameingia gharama kubwa kuwafurahisha vijana, kuwaweka pamoja.
Hata ukiwa wa mwisho, hela ipo, tutaendelea mpaka mwisho.
Kipa yeyote anaweza kufungwa. Kwa hiyo ilikuwa in timing, ni watu wana body, yani kama yale Makameruni ya zamani akina Kunde, yani ni watu wanarusha mipira ndani alafu wanaweza riadha. Na asili moja ni kwamba vijana wetu wanakosa kipato, yani anapokwenda kucheza mpira sufuria itaingiaje nyumbani?
Ni sehemu ya maneno ya mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini Charles Mwijage akiongea baada ya kushuhudia mechi za ufunguzi wa Rweikiza Cup, ambapo yeye ndo amezindua rasmi mashindano hayo yanayokutanisha vijana wa kata 29 za Bukoba vijijini, huku akitarajia kuibuka na kitita kizito cha fedha kwa wale watakaofanya vizuri.
Nilialikwa kuja kushuhudia uzinduzi wa michezo ya Rweikiza Cup mwaka wa 23 unaohusisha kata 29 ambao utakuwa na mechi 58. Ni mchezo mzuri. Vijana wamejitokeza, lakini na watu wazima wamejitokeza. Ilikuwa ni burudani nzuri. Ligi hii imeandaliwa vizuri. Timu zote zimepewa uniform, timu zote wana viatu, lakini jimbo la Bukoba Vijijini ni kubwa sana, lina urefu wa kilomita 122. Kwa hiyo wamekusanyika watu masafa ya kilomita 122, tarafa tano za kimichezo, wote wamekuja hapa, diversity ya namna hiyo. Kwa hiyo unaona mshikamano ule, na mpira ulikuwa wa ushindani. Aliyeanza anaonekana atashinda, basi dakika ya mwisho akawa ameshindwa. Ni jambo la kujivunia kwamba kila mmoja anafurahi, kila mmoja anapata pressure, lakini watu wanajumuika. Unaweza kuona vipaji, lakini muhimu ni gharama inayohusika. Nichukue nafasi hii kumpongeza Rweikiza, ameingia gharama kubwa kuwafurahisha vijana, kuwaweka pamoja washabiki wa mpira. Ya kweli Bukoba Vijijini inafanya jambo zuri. Unaona kwamba kuna talent. Na hata hawa ni kwamba wakipata mafunzo, kwanza kuna wale wana kipaji kama hao walioshinda wa Maruku, wana kipaji ya kupiga mipira ya mbali. Yaani kwa mfano magoli mawili yaliyofungwa anaweza kufungwa kipa yeyote. Kipa yeyote anaweza kufungwa. Kwa hiyo ilikuwa in timing, ni watu wana body, yani kama yale Makameruni ya zamani akina Kunde, yani ni watu wanarusha mipira ya ndani alafu wanaweza riadha, wanapiga riadha. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa namna hiyo, na kimsingi ndio maana Maruku imeshinda. Wale vijana wake wanacheza riadha, wanapiga mpira ya mbali, lakini wanaweza kukimbia. Kwa hiyo wamewazidi pace hao wenzao. Kwa hiyo vipaji vipo, tatizo ni namna ya gani ya kuweza kusupport wa namna hiyo. Na siri moja ni kwamba vijana wetu wanakosa kipato, yani anapokwenda kucheza mpira sufuria itaingiaje nyumbani? Kwa hiyo otherwise wanafanya vizuri. Ngoja tuone mechi ya 58 kuja kuisha, tutaona mambo mazuri.
Tumeandaa ligi hii, ni ligi ya wilaya nzima, mechi zinaendelea kata zote 29, lakini ligi hii ni mwendelezo, sio kwamba tumeanza leo. Tumeanza tangu mwaka 2008. Michezo ni urafiki, mahusiano mema, ajira na kila kitu. Kwa tunaiendeleza kwa muktadha huo, hatutaacha, tutaendelea. Mmesikia zawadi milioni 2, 1.5, milioni 1 hadi 100,000 kwa washiriki wote. Hatuwatoi bure. Hata ukiwa wa mwisho, hela ipo, 100,000 ndogo hiyo. Hapo vipi? Tutaendelea mpaka mwisho. Na ligi hii sio ya mwisho, inaisha mwezi Januari. Hapo hapo Januari kisha ligi nyingine inaanza. Tunaunganisha bandika bandua, bandika bandua. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, zawadi zipo na sio hela tu, kuna makombe, kuna medali na zawadi nyingine. Kwa hiyo mkae mkao wa kula. Karibuni sana kwenye michezo yetu.